I&M Bank, tuko upande wako.
Nimezungumza hapa kwenye swala la watumishi, changamoto zao, makazi, lakini lipo jambo ambalo nilikuja kwenye ziara yangu nikawaeleza. Kuna nyumba za chuo cha maji ambazo zimeuzwa pasipo na utaratibu maalum. Mwenyekiti wa bodi, katibu mkuu wa wizara yetu ya maji, nyumba zile zirejeshwe mara moja katika chuo cha maji. Nasema kwa mara nyingine, nyumba zile ambazo zimeuzwa pasipo utaratibu za chuo, naomba zirejeshwe kwenye chuo cha maji, iwe mali halisi ya chuo cha maji. Hatuwezi kuona watumishi wetu wanateseka, hawana makazi, leo nyumba zinauzwa pasipo utaratibu wowote. Nyumba zile zirejeshwe, iwe miliki halali ya chuo cha maji. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mali bila daftari hupotea bila ya habari. Dokta, eneo lako lina ukubwa gani? Lina ngapi? Ekari 46. Lakini katika ekari hizo 46 ninazo taarifa kuna eneo limechotwa. Uongo kweli? Naomba lirejeshwe eneo hilo. Naomba nirudie, hekari ngapi limechotwa, halijachotwa? Njoo uzungumze hapo.
Mheshimiwa Waziri, ni kweli eneo hilo limechotwa na EWURA walipata hati bila sisi kuwa na consent.
Katibu Mkuu, zote ni taasisi zako, eneo la chuo cha maji lirejeshwe liwe miliki halali ya chuo cha maji. Ndugu zangu, mwisho kabisa naomba nitume salamu. Sisi kama Wizara ya Maji na management nzima ya Wizara ya Maji tumejipanga kutoa huduma kwa Watanzania. Tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha Watanzania wanapata maji safi, salama na yenye kuwatosheleza. Ni dhahiri mnaona leo naibu waziri yupo huku, waziri yupo huku. Mimi jana nilikuwa Mara, leo asubuhi nipo hapa. Leo tunamuona katibu mkuu alikuwa Tabora jana, leo yupo Dar es Salaam. Naibu katibu mkuu anachanja mbuga maeneo mbalimbali Moshi. Leo tumekutana hapa, sisi tumeamua kufanya kazi. Tunawataka sana wataalamu wetu mlivyoomba kuomba kazi kwenye Wizara ya Maji kwa minajimu ya kuwatumikia Watanzania wapate huduma ya maji, tunawataka mfanye kazi. Kwa yoyote ambaye atakayefanya kazi, sisi kama viongozi wa wizara tutampa ushirikiano. Kwa yoyote ambaye anaona hawezi kufanya kazi ndani ya Wizara ya Maji, ni vyema akatupisha. Tuna jeshi la kutosha lenye uwezo, tuna uwezo wa kulitumia na likaweza kuisogeza sekta yetu mbele. Wahitimu oye! Wahitimu safi! Lakini nitume salamu kwa makandarasi, nitume salamu kwa wasimamiaji wa miradi ya maji, kwa maana baadhi ya wahandisi ambao wasiokuwa waaminifu. Vipo vya kuchezea. Ukishiba chezea kidevu chako au kitambi chako, si miradi ya maji. Tutakushughulikia ipasavyo. Hatuwezi tukaendelea kulalamika watu wanaiba, watu wanahujumu miradi ya maji. Sisi tupo, tutashughulikiana wenyewe kwa wenyewe.
Hello, Rafiki Chat Banking, ni nini naomba uniambie?
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa, kuangalia salio.
Inawezekana, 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 inawezekana.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Chat Banking.
Kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko upande wako.